Anak Television, taking the gospel to every nation and all creation.
Sema kila nyumba ya kucheleweshwa kwenye maisha yangu iniachilie katika jina la Yesu. Roho tatu zile nilizungumza Jumapili ile iliyopita. Roho ya nne ambayo ni roho ya kucheleweshwa ni roho ya kuzuiliwa nje ya Yerusalemu. Sema roho ya kuzuiliwa nje ya Yerusalemu. Sauti yako tena, roho ya kuzuiliwa nje ya Yerusalemu. Hii ni roho ambayo unaiona kwenye maandiko matakatifu tumeyasoma ilivyodhihirika kwenye maisha ya huyo bwana ambaye ni Mlawi. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale unasoma, unaona habari zake, sura hiyo ya 19 kitabu cha Waamuzi. Yeye ni Mlawi, yani ni mtumishi wa madhabahuni. Lakini maandiko yanasema yeye akawa ametoka, kuna mambo yanaelezwa pale mwanzoni. Akawa amekwenda kwa ajili ya kumtwaa suria yake ambaye alikuwa ameondoka kwake na amerudi nyumbani kwao. Biblia inasema akaenda ili apate kumchukua. Alipokwenda pale kwenye hiyo nyumba, anatakiwa aende Yerusalemu. Ndicho kisa cha kimaandiko kinavyozungumza. Anafika pale nyumbani, anakutana na hali ambayo umeisoma. Anafika ameshakaa siku tatu, siku ya nne anataka kuondoka, akaambiwa bwana, usiondoke asubuhi na mapema, embu kaa mpaka jioni, utaondoka wakati wa jioni. Jioni ilipofika akaambiwa bwana, tafadhali lala, utaondoka kesho patakapopambazuka. Asubuhi asubuhi utarauka ili kuondoka. Biblia inasema asubuhi asubuhi akaamka tena ili aondoke. Na wakati anataka kuondoka ile asubuhi asubuhi akaambiwa bwana, subiri kidogo. Kaza roho yako, ifurahishe roho yako, ile inywe ifurahi, utaondoka siku nyingine tena. Akalala tena, siku ya nne ikafika, siku ya tano ikafika, mpaka ikafika mahali yeye mwenyewe akakataa kwamba hapana, sitakaa hapa, ninakwenda Yerusalemu. Kuna watu wengi sana ambao kuna spirit, kuna roho ambayo inakuingiza kwenye comfort zone, inakuingiza kwenye hali ya comfort zone. Kiswahili kizuri ni kufanya nini?
Hali ya kuridhika.
Kuridhika, yani umeridhika pale ulipo, alafu unaambiwa ifurahishe hiyo roho yako, acha tu uenjoy. Ni kawaida, ni sawa hapo ulipo, hakuna shida. Kwanza umefanya mambo mengi sana, umefanikiwa sana, umebarikiwa sana, hapo ulipo uko umefika mbali. Kwa hiyo hamna kitu kingine tena unachokitafuta, umeshafika. Ifurahishe roho yako. Mwambie mwenzako, angalie isije ikawa roho kwamba uko nje ya Yerusalemu, lakini roho inakuambia ridhika ukiwa nje ya Yerusalemu. Am I having somebody in this place? Mwambie mwenzako usiridhike nje ya Yerusalemu. Kataa kuridhika nje ya Yerusalemu. Kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya usifike unakoenda ama ukafika kwa kuchelewa sana ni kukubaliana na mazingira ulionayo ambayo sio hatima yako, lakini wewe ukaridhika kwenye yale mazingira uliopo. Ni mahali pa kufanya usiende tena, na kama utaenda unakoenda ukafika umechelewa sana. Tatizo hilo ndilo lililowafanya Israeli wakakawia Misri kwa miaka 430. Biblia inasema ya kwamba walikwenda kule utumwani, walipofika wakakaa miaka 430 utumwani. Neno la unabii lililokuja kwa baba Ibrahim lilisema wataenda utumwani na watakaa uzao ule kwa miaka 400. Lakini wao wakajikuta wamekawia kwa miaka 400 na ngapi? Miaka 430. Wamechelewa. Miaka 30 mizima waliochelewa, ilibidi Mungu alete pressure, ilibidi Mungu alete msukumo ili waweze kutoka pale walipokuwa wamekwamia. Kwa sababu Mungu asingewaletea pressure, wangeendelea kukaa pale wasiende kule Mungu alikokuwa amewakusudia. Hivyo ikabidi Farao ainuke aseme simjui Yusufu, na hawa watu watoto wao wauawe.
Na wafanye kazi, tena kazi za ngumu, ngumu sana, za nguvu, wataabike sana. Kwa njia ile wakalilia kule ambako walipaswa waende na wapaswa kuwa. Am I having a people in this place? Sema Bwana Yesu nisaidie. Kuna mahali napaswa kuwa, kuna sehemu natakiwa niwepo. Nakataa nyumba yoyote inayonipa chakula, inayonilaza na inayonilevya ili nisiende Yerusalemu. Hiyo nyumba ya Farao yenye vitunguu saumu na yenye mdalasini inayonifanya nisiende Yerusalemu, ninaikataa leo katika jina la Yesu. Lazima niende Mungu aliponikusudia. Lazima nifike Mungu aliponitarajia. Lazima niende Mungu aliponipangia katika jina takatifu la Yesu. Mengine yanaonekana ni mapenzi, ni upendo, si ndio eh? Lakini sio upendo. Umeshikiliwa nje ya Yerusalemu, na wewe ni wa Yerusalemu, ni wa kuingia kwenye mji wa kifalme. Usikae nje ya mji wa mfalme. Sema nakataa kukaa nje ya mji wa mfalme katika jina la Yesu. Mahali popote nilipoletwa, paliponifanya nisahau wapi ninaelekea, ninatoka kwenye hiyo nyumba katika jina la Yesu. Iko nchi inayojaa maziwa na asali kwa ajili yako. Ile nchi usikubali kuwekwa na chochote au na yoyote kwenye ile nchi. Utoke kwenye hiyo nyumba inayokuambia furahisha moyo wako, utaondoka jioni. Furahisha moyo wako, utaondoka asubuhi. Ngoja jua lipunge kidogo, subiri ule chakula cha mchana, ngoja ushibe chakula cha jioni. Kusafiri usiku sio vizuri, utasafiri asubuhi. Usiende na jua, ngoja utaenda ukiwa umeshakula chakula cha mchana. Wanapika cha jioni, ngoja ule uende usiku. Usisafiri usiku, ni hatari, ngoja utaenda asubuhi. Hiyo roho ninaiondoa kwenye maisha yako. Sema wakati wa kuondoka nitaondoka, wakati wa kuinuka nitainuka, wakati wa kubarikiwa nitabarikiwa. Roho yoyote inayonipatia chakula badala ya Yerusalemu, roho yoyote inayonipatia kitanda badala ya Yerusalemu, roho yoyote inayonipatia kukaa kwenye nyumba nje ya Yerusalemu, najitenga nao. Kari kidogo, naongea na mtu fulani hapa. Sema Yesu nisaidie, kuna safari ninaelekea, hata nikilishwa nini nisikubali kusubiri. Wakati wa kuamka niamke niende. Ukichelewa miaka 30, miaka 30 ni umri wa mtu. Miaka 30 aliyekuwa maskini anaweza kuwa tajiri. Miaka 30 aliyekuwa hayupo anaweza akawepo. Miaka 30 aliyedharauliwa anaweza akaheshimiwa. Miaka 30 aliyetupwa anaweza akainuliwa na kutafutwa. Miaka 30 aliyemtumwa anaweza akawa mfalme. Na kataa kucheleweshwa kwako. Umecheleweshwa njiani, umecheleweshwa kwenye hiyo nyumba. Na pasua miimo yake, na vunja makomeo yake. Sema sitasubiria. Keti kidogo. Hebu soma tena, tuende pamoja taratibu kuanzia mstari wa 4. Soma tena. Anamwambia asubirie chakula cha mchana, asubirie pakuche, ataamka asubuhi asubuhi aende. Anamwambia asitembee na jua. Ndio.
Kisha mkwewe, babaye huyo mwanamke, akamzuia,
Sio mke wake, babaye huyo mwanamke akamwambia.
akakaa naye siku 3. Basi wakala na kunywa na kulala huko.
Sikiliza, hicho kinachomchelewesha unajua ni kitu gani? Unafikiri huyo alikuwa ni mume wake? Nenda mstari wa kwanza. Soma kuanzia mstari wa kwanza.
Ikawa katika siku hizo, hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli, alikuwapo Mlawi mmoja aliyekuwa akikaa hali ya ugeni upande wa mbele ya nchi ya vilima vilima vya Efraimu.
Katika siku hizo hapakuwa na mfalme, yeye ndiye aliyekuwa Mlawi.
Juu ya Yerusalemu, lakini yeye ameenda kukaa kwenye nchi ya ugeni kama mgeni, kwenye nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Ndio.
Aliyejitwalia suria katika Bethlehemu.
Sio mke, alichukua. Ukisikia suria ni hawala kwenye lugha ya sasa hivi. Sawa eh? Alichukua nini? Suria. Ehe.
Kisha huyo suria yake akaandama ukahaba kinyume chake.
Akaandama ukahaba kinyume chake.
Kumwacha kwenda nyumbani kwa baba yake huko Bethlehemu ya Yuda. Akakaa huko muda wa miezi 4.
Ndio.
Kisha mumewe akainuka akamfuata, aseme naye kwa upendo, ili apate kumrudisha tena.
Ndio.
Naye alikuwa na mtumishi wake pamoja naye na punda wawili. Huyo mwanamke akamkaribisha katika nyumba ya baba yake.
Suria huyo, yani baba sio baba mkwe tu, yani huyo ni baba mkwe, tunahitaji. Kwani suria sawa, hivyo hivyo umeelewa swali langu. Umeshajibu. Haya, sasa huyu ni baba mkwe au ni nani? Okay, endelea. Yaani ukijua kuna vitu vya ajabu kweli. Ndio.
Naye baba yake alipomwona akafurahi kuonana naye.
Alivyomuona akafurahi kuonana naye.
Kisha mkwewe, babaye huyo mwanamke,
amejipa cheo ambacho sio chake. Ndio.
Akamzuia.
Akafanya nini?
Akamzuia.
Akamzuia.
Akakaa naye siku tatu.
Akakaa naye siku tatu.
Kisha mkwewe, babaye huyo mwanamke, akamzuia. Akakaa naye siku tatu.
Akakaa naye siku tatu.
Basi wakala na kunywa na kulala huko. Kisha ilikuwa siku ya nne.
Siku ya nne.
Wakarauka na mapema asubuhi. Naye akaondoka ili aende zake. Baba yake huyo mwanamke akamwambia mkwewe, tunza moyo wako, ule chakula kidogo, kisha baadaye mtakwenda zenu.
Tunza moyo wako, ule chakula kidogo, Taenda baadaye.
Basi wakaketi wakala na kunywa wote wawili pamoja. Kisha baba yake mwanamke akamwambia huyo mtu, uwe radhi tafadhali, ukae usiku kucha na moyo wako na ufurahi.
Ndio.
Yule mtu akainuka ili aondoke, lakini mkwewe akamsihi.
Alikuwa ni suria, hakuwa amemuoa. Anajua akienda Yerusalemu nini kitakachotokea. Ukisoma sura yote hiyo utaenda utafurahi zaidi, nenda ukasome nyumbani. Yule mwanamke aliuawa Yerusalemu, akakatwa vipande 12 alipoingia Yerusalemu. Ikatokea vita mbaya dhidi ya kabila hili, ili watu wote walio Walawi wanaopaswa kukaa wasafi Yerusalemu wawe wasafi Yerusalemu. Na leo nasema na kila lango la mbaya na ubaya lililoyashika maisha yako kinyume cha sheria ya Mungu na ya hatua zako, sema ikatwe katwe vipande 12 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mawasiliano yoyote, roho yoyote, mtu yoyote, kitu chochote, mamlaka yoyote, vitu vyovyote na watu wowote na roho zozote zinazokushawishi, zinazokusemesha, zinazokuzezetesha, zinazokupumbaza, zinazokuzubaisha nje ya mpango na kusudi la Bwana, sema ziondolewe na zikatwe katika jina la Yesu. Sema Yesu nipiganie. Sauti yako, Yesu nipiganie. Mahali popote nilipojiingiza isivyo sawa sawa, nikacheleweshwa, nipiganie. Keti. Amejiingiza mwenyewe, si ndio? Amejiingiza kutoka sasa. Mwambie mwenzako kutoka sasa. Mwambie hapo ulipoingia unaweza kutoka. Kuomba huwezi.
Kwa sababu kuna maeneo ukiingia huwezi kuomba. Tumia mafuta ya upako yameisha. Umechukua mengine yameisha. Mengine unayashika unasema ngoja tu niaache, Mungu asije akaniunguza. Kutoka ufanye nini? Na umeshikiliwa. Umeshikiliwa mpaka na baba mkwe. Sasa sijui ni baba mkwe ama ni baba suria. Utajaza wewe. Umekamatwa. Kuna vidhambi vikikushika vinakuchelewesha usiende Yerusalemu. Wewe ndio ulipaswa ukae kwenye kiti cha ufalme, badala yake umewekwa kinyumba na baba mkwe wa Suria. Nchi haina mfalme. Mfalme yuko wapi? Amewekwa wapi? Amewekwa kinyumba. Siangalie chini, niangalie kwenye uso. Unajifanya unaandika, huna unachoandika. Unaona aibu. Mwambie mwenzako kuna sehemu umeingia, usipokubali kutoka, na hivyo unavyobembelezwa hapo, utachelewa kuingia Yerusalemu. Nchi haina mfalme. Mfalme anachemshwa maji ya pilipili, unawekewa kwenye maji mdalasini. Hamna pilipili manga nyewe Wachaga, mtaua watu. Pilipili manga. Nilihubiri zamani jinsi ya kumhudumia mume, nikazungumza mambo ya jinsi ya kuandaa maji yenye viungo mbalimbali ili atoe harufu. Bwana mmoja akaniandikia message sina sasa, akasema baba, naomba urekebishe yale mahubiri. Hawajakuelewa kina mama huko nyumbani maji hayaogeki. Maji yamekatiwa pilipili hoho baba, tunaogaje? Hawakukuelewa baba. Maji yamewekewa mdalasini, maji yamenyunyiziwa giligilani, maji yana karafuu, unaoga kwenye beseni kama mtoto mdogo, unasuguliwa. Nchi haina mfalme. Nchi haina nani? Baba mkwe. Ungejua ulichonacho usingekiweka kwenye matakataka namna hiyo. Dhambi nyingine zinakufungia milango mikubwa wakati wewe unafikiri ni mambo ya kawaida. Mwambie mwenzako shtuka. Shetani anakuletea kitu ili azuie ufalme. Nchi haina mfalme. Ni Mlawi pekee wakati huu aliyeonekana aweza kuwa mfalme, ila amekamatwa nyumba ndogo na analishwa na baba mkwe wa nyumba ndogo. Ukijua hapo mguu afanye nini? Hatoi. Anasema akataka kuondoka asubuhi, akaambiwa usiende, subiri, burudisha nini? Burudisha nini? Burudisha moyo. Mwambie mwenzako hizi burudani za moyo hizi ziangalie sana. Mungu anasema linda sana moyo wako, ila shetani anakuambia burudisha moyo wako. Mungu anasema linda sana, shetani anakuambia burudisha sana. Pale pale ndio palipotakiwa patoke mfalme, hapo hapo ndio ulipokamatiwa na unyanyui mguu. Umekaa unasema mimi baba yule mtu simtaki tena kwa jina Yesu, unamkataa. Ukitoka tu hapo kanisani ametuma muamala 700,000 na hajakuambia kwamba umepata mzigo. Achana na wale wanaokutumia 30,000 anasumbua miss call 30, umepata mzigo.
Umepokea mzigo. Mzigo gani? Nimetuma muamala, angalia M-Pesa yako, Tigo Pesa yako. Ni shilingi ngapi? Tanyanyaswa nayo sana hiyo. Unajua wale wanaume wasiohudumia familia zao, eh? Akibahatika siku kumchora kiatu mtoto kwenye boksi. Unawajuaga eh? Ngoja nisimame hapa juu niwaweke kidogo. Unawajuaga wale wa kuchora viatu kwenye boksi wale? Hawaletagi kiatu, haki ya Mungu wale. Na akileta unaweza ukakirudisha dukani. Mimi nanunua viatu hapa ndani. Kuna mtego shetani atakuletea wa dhambi ili usiingie kwenye kiti chako cha nafasi. We mwenyewe unaujua. Unaweza ukawa katika ngazi yoyote ya kimaisha. Kuwa makini. Mwambie mwenzako kuwa makini. Kila mtego wa dhambi unapoletwa unazuia mlango wako wa kuingia. Every sin that the devil is promoting in your life, he has spotted a door. Ameona mlango. Eh? Sema ameona mlango wa Yerusalemu na akasema atakushikilia hapo. Sasa huyu bwana alichokifanya kule Yerusalemu kilikuwa kibaya. Alipofika hasira ya Bwana ikamjia. Akaona aliyoyapoteza, akamkata vipande 12 yule suria, akampeleka kwenye kabila 12 za Israeli. Ikaibuka vita ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya taifa la Israeli. Aliona aliyoyapoteza na kwamba hastahili tena. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Kabla hujakosa hicho unachokiendea, utoke kwenye mtego adui aliyokuwekea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Dhambi ya mdomo, dhambi ya fikra, dhambi ya kuona, dhambi ya kusikia, dhambi ya kunusa, dhambi ya kula na kunywa, dhambi ya kutenda na ya kutokutenda. Mungu akukinge na dhambi ya aina yoyote kutoka siku ya leo. Unapoamua kumuishia yeye, usinyimwe kuingia Yerusalemu. Mwambie mwenzako, mji unakusubiri. Nchi haina mfalme. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Sema Yesu, niondoe nilipokwama. Ninajichelewesha mwenyewe. Maeneo mengine ninajichelewesha mwenyewe. Niondolee uharibifu ulionishika, nisiendelee kuchelewa. Na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba okay, sawa, nikikaa vizuri bila kujipendelea ninajichelewesha. Ukiwa mnafiki kwenye nafsi yako mwenyewe ni ngumu kupona. Usiwe mnafiki juu ya nafsi yako mwenyewe. Uwe na ujasiri wa kusema ni kweli ninachangia kwenye kujichelewesha. Maisha yako ya kitabia yamebeba mlango wako wa hatima. Usije ukakubali kucheleweshwa kwenye hatima yako kwa sababu ya kipande cha mkate. Kwa sababu mtu hataishi kwa mkate tu. Unaweza usiupate ulimwengu wote sawa sawa na ahadi ya adui aliyomletea Kristo saa ile ile. Lakini kama amekujaribu kwamba ukimsujudia atakupa ulimwengu wote, maana yake kwenye vipimo amekupima akakuona wewe ni mmiliki wa ulimwengu wote. Ni swala la muda na kukaa sawa sawa na Mungu, na utimilifu wa ahadi utatimia. Hawezi akakuletea jaribu la kiwango kile kama hajaona kitu ulicho nacho. Ameona kitu ulicho nacho, ndio maana anataka kukuwahi ili uwe wa kwake. Mungu na atoe miguu yako kwenye mtego wa haraka. Unaweza ukajaribiwa kwa sababu ya uhitaji wa fedha au wa mali au wa vitu, ama moyo unataka kuburudika.
Na huyu baba alimuona huyu Mlawi, keti kidogo, kwamba ni mtu anayejitaabisha labda kwa namna moja ama nyingine. Akamwambia, Bwana, uburudishe moyo wako. Na wewe unasema moyo ni kitu kizuri, ngoja akifanye nini? Kiburudike. Utaendelea kukaa kwa Farao kwa sababu anakuburudisha. Ndio maana Mungu akakitibua kile kisima pale Misri ili pasikalike tena. Anajua pasipokalika hapa tena, hawa wataliitia jina langu. Wakiliitia jina langu watatoka kwenye nyumba ya Farao, wataenda kwenye nchi niliyowaahidia. Sasa kabla Mungu hajaleta mtibuko kwenye nyumba ya Farao, ukataabishwa kwa miaka 430. Ukishtuka kwamba kuna mahali Mungu anataka niwe, nyanyua mguu saa ile ile uende pale Mungu anataka uwe. Sema Yesu nisaidie. Sauti yako imeenda wapi? Yesu nisaidie. Mahali popote ambapo adui ameona unaelekea, atakutengenezea diversion. Kiswahili kizuri ni nini? Mchepuko, si ndio eh? Atakutengenezea mchepuko ili usitumie ile njia ambayo ilikuwa uielekee, bali utumie ile njia ya mchepuko ambayo hautafika kule ambako ulikuwa unafanya nini? Unaelekea. Am I having a people in this place? Kuna njia ukiishika, Mungu hajakukataa wewe, ila kuna njia ukiishika unatokea kwake, na kuna njia ukiichukua unatokea kwa adui. Na walishagawana hizo njia, na inajulikana njia hii ni ya kwangu, walio wangu watapita njia hii, na njia hii ni ya kwako, walio wa kwako watapita njia hii. Adui akikutaka atakupitisha kwenye njia yake ili utokee wapi? Nyumbani kwake, na wala sio Yerusalemu. Mungu na akutoe kwenye hiyo njia ya adui. Sema natoa miguu yangu kwenye njia isiyofaa, kwa maneno na matendo, kwa tabia na fikra, kwa namna yoyote ya kufanya na kutokufanya. Ninatoka kwenye njia ya adui inayonielekea kwenye uharibifu. Ziko njia zionekanazo kuwa njema machoni pa watu, na mwisho wake ni njia za mauti. Machoni pa watu ni njia nzuri, mwisho wa njia hizo ni nini? Ni kwenye mauti. Mungu hajakuacha, ila ni wewe amekuwekea njia, alafu akakwambia ziko njia mbili mbele yako, chagua uzima utaishi, ukipita kwenye mauti na kwenda kuangamia. Mungu akukumbuke unapojua iliyo njia njema leo, iingie ile njia njema leo. Am I having a people in this place? Am I having a church in this place? Njia aliyojiingiza Israeli alipofika kwa Farao, akaona amefika, akasahau ahadi. Na kwa sababu amesahau ahadi, hatakuwa taifa. Na kwa sababu amesahau ahadi, hatazaa wafalme. Na kwa sababu amesahau ahadi, hata irithi ile ahadi. Na agano halitatimia, na unabii hautakuwa. Mpaka siku ameshika njia ya Kanaani, hataona utimilifu wa zile ahadi. Mpaka siku ametoka kwenye nyumba ya Farao, hataona wafalme wakizaliwa kwa kwenye viuno vyake. Ingekuwa Mkristo wa leo, kuliko aende akatembee jangwani, nahisi angeanza kuomba maombi ya kumpindua Farao pale pale. Kwamba hii ndio iwe nchi ya ahadi, Farao aangamie, Musa awe mfalme. Ila ahadi za Mungu zina mahali pake. Ahadi za Mungu nasema zina mahali pake. Mahali Mungu alipokuahidi baraka na neema na uzima na kukuambia atakuweka, aliuona moyo wako saa ile Moyo wa ibada. Aliangalia moyo wako saa ile, moyo wa maombi. Aliuangalia moyo wako saa ile ulivyokuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya Mungu. Na Mungu akasema, kama wewe ni huyu, okay, haya yatatokea, haya nitayafanya. Mkaagana na Mungu. Amen. Ufalme wake uje, mapenzi yake yatimizwe. Shalom, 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 shalom. Amen, amen. Tufunge, ndio maana hatufungagi ibada kwa maombi, kwa sababu ibada inatakiwa iendelee. Unaifunga ya nini? Tusimameni tufunge ibada. Kwa nini ufunge ibada? Unataka uende wapi? Umeingia ibada leo mpaka Jumapili ijayo ibada inaendelea. Hapafungwi ibada, tufunge kipindi kwa maombi. Hakifungwi. Kwa nini kifungwe? Unataka ukifunga ili uanze nini? Mwambie mwenzako usifunge ibada. Wewe ni mtu wa ibada na wewe ni hekalu la Mungu, na imeandikwa nyumba yake itaitwa nyumba ya sala. Sasa kwa nini ufunge? Ukifunga maana yake umekufa, si ndio? Maana hii ni nyumba yake, itaitwa nyumba ya nini? Haifungwi. Lakini ukitoka, ukimaliza, unataka atimize ahadi kwenye mazingira ambayo hamkuelewana ahadi hiyo. Ulikuja kusaini mkataba, ulikuja kusaini mkataba mbele zake, madhabahuni, kwenye maombi, kwenye uwepo wake, ukiwa umevaa vazi jeupe, na unataka atimize mkataba ukiwa umevaa vazi jeusi. Ulikuja kusaini mkataba ukiwa mwanakondoo, unataka mkataba utekelezwe kwa mwanambuzi. Mbuzi mee ndiye anayekuja kudai, ila aliyeingia naye mkataba ni mwanakondoo. Mungu anasema, mimi sikujui wewe, ninayemjua, niliyemwahidi mambo haya, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtu wa maombi, alikuwa mtu wa ibada, alikuwa mtu aliye tayari kuyaacha yote kwa ajili yangu. Ndiye niliongea naye kwenye uwepo wangu. Ila huyo anayetaka nitekeleze mambo yake kwenye biashara zake na kazi zake na vitu vyake ni mtu mwingine. Usicheleweshe. Vile ulivyo mbele za Mungu, nenda hivyo hivyo mbele za watu. Nenda hivyo hivyo ukiwa peke yako. Sema, Yesu nisaidie. Kila roho ya kucheleweshwa inayonizuia nje ya Yerusalemu, kwa jina la Yesu iniondoke. Yerusalemu ni kwenye uwepo wa Mungu. Yerusalemu ni kwenye mji wa mfalme. Yerusalemu ni mahali pa kiungu. Yerusalemu ni mahali pa ahadi. Yerusalemu ni mahali pa kiagano. Yerusalemu ni mahali anapoishi, anapokaa Mungu mwenyewe. Kinachokuzuia usitembee kwenye moyo wa ibada na usiwe mtu wa ibada, kinazuia ufalme wako. Maana mpaka utakapoingia Yerusalemu hauwezi ukawa mfalme juu ya Israeli. Mwambie mwenzako, mpaka utakapoingia Yerusalemu huwezi ukawa mfalme juu ya Israeli. Moyo wako unaujua ulipo. Kama uko nje ya Yerusalemu, urudishe Yerusalemu. Sema, Yesu, nisichelewe kwa sababu niko nje ya Yerusalemu. Naurudisha moyo wangu kwenye ibada. Naurudisha moyo wangu kwenye hofu ya Mungu. Naurudisha moyo wangu kwenye mapenzi ya Mungu. Yaani hata ukisikia harufu ya sigara, kama ndani yako una uhai wa kimungu, tunapaswa kuona umenajisika na unajitakasa. Mungu nitakase, nimesikia harufu ya kitu kichafu. Sio kila kitu kinachokuzunguka ni chema. Vingine vinavyokuzunguka ulivyo navyo kwenye maisha yako ni vya kuviondoa, ingawa viko kwenye miliki yako, lakini vya kuviondoa. Inawezekana ndivyo vilivyokuzuia ukachelewa. Mwambie mwenzako, si kila ulichonacho kitabia na kimaisha ni kitu kinachovumilika. Vingine Mungu hawezi kuvivumilia, ndio maana unachelewa. Unaomba sawa, ila ukija kuomba sauti ikisikika ni sauti ya Yakobo, ila harufu yako ni harufu ya nani? Ya Esau.
Sasa Mungu ambariki nani? Ambariki Esau au ambariki Yakobo? Ambariki mzaliwa wa kwanza au ambariki mzaliwa wa pili? Ambariki mwindaji au ambariki mfugaji? Maana sauti ikisema ukiwa mbele zake ni Yakobo mtupu, ila akikusogelea unanuka pombe. Mimi sinywi pombe mtumishi, mimi napiga kawaini tu kwa ajili ya chakula ili kifanye nini? Yuko hapa eh? Umekaa naye hapo, anatumia kanini? Hapana, mimi natumia hii ya kwenu ya Kichaga mnaita nini? Mbege tu. Hii tumekuwa tunakuwa, sio dhambi. Tunakunywaga mpaka na wachungaji, hata kama unakunywa na malaika, hata kama unakunywaga na malaika, dhambi ni dhambi tu. Viondoeni vitu vilivyo vichafu vikae mbali na meza yako. Sisi tushakunywaga na kuna mtumishi kabisa wa familia, ni mwanandugu wa familia, akijaga tunaziwekaga mezani, hata kama ni malaika anatokaga mbinguni. Paulo anasema hata malaika akija akawahubiri injili kinyume na ile mliokwisha kuisikia, kulaaniwa na alaaniwe. Am I talking to somebody in this place? Mwambie wenzako dhambi ni dhambi tu. Hata akiifanya baba askofu, nabii, mchungaji, mtume, mwinjilisti, mwanakwaya, mwana maombi, hadhi ya dhambi ni ile ile. Wale wa theolojia kuna tofauti ya dhambi. Okay. Nasema Mungu na akukumbuke. Nasema Mungu na akukumbuke. Nasema Mungu na akukumbuke. Toka kwenye nyumba ya kujichelewesha mwenyewe. Sema natoka pale. Sema biashara yoyote niliyoifanya dhidi ya hatima yangu, kafara yoyote iliyotolewa dhidi ya hatima yangu, naibadilisha katika jina la Yesu. Nachukua uhai wangu na warudishia mauti yao. Nachukua utukufu wangu na warudishia aibu zao katika jina la Yesu. Kati kidogo, naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Mwambie wenzako umepewa ugali, umepewa mtori, umepewa supu kama Esau. Ni uzaliwa wa kwanza utanisaidia nini? Lete chakula, itanifaidia nini nafasi ya uzaliwa wa kwanza wakati ninakufa? Lete nini? Sema kile chakula unachokitaka. Lete, lete nile. Lete nile. Tena sasa hivi mnamuona Mungu ni kompyuta, nitatubu. Fanya alafu kimaliza unafanya nini? Yaani Mungu ni kompyuta, unaandika alafu kimaliza unafanya nini? Una delete. Kuna recycle bin ya Mungu haisahau. Utafika mahali unataka kupandia kiti cha ufalme, anakuambia wewe hapana. Rudi kwa baba mkwe bwana. Anakusubiri kule. Nenda ukaburudishe nini? Ataenda kuburudisha moyo tena? Moyo utaburudika tena? Ni kipande cha mkate kilichomfanya Esau akapoteza nafasi ya urithi. Israeli leo ingekuwa ni taifa la nani? La Esau. Lakini Mungu alijua haiwezekani tukalitia jina la Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Esau. Maana Esau alikuwa na moyo mbaya. Akiona kitu mbele yake yuko tayari apoteze vyote ila apate kitu kitakachomshibisha nafsi yake saa ile. Mungu akusaidie. Usipoteze uzaliwa wako wa kwanza. Usipoteze haki ya urithi wako. Wala usijicheleweshe wewe mwenyewe. Sema ziko roho zicheleweshazo. Yako mambo yanicheleweshayo. Najitenga na kila mambo yanicheleweshayo, kwani yapo yasiyovumilika. Yaani nataka ukiri hivi kwamba kuna mambo ambayo Mungu hayavumilii kwenye maisha yangu, lazima yaondoke saa hii kabla sijapoteza urithi. Sema Yesu nisaidie nisije nikapoteza urithi kwa sababu ya nyumba ya uharibifu. Hayo sasa nazungumzia tu kwa kisa kilichoandikwa, lakini dhambi sio moja. So unajua yako mengi.
Lakini nyumba hiyo ya uharibifu isije ikakufanya ukasahau kwamba inakupotezea urithi wako. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Nasema Bwana Mungu akusaidie. Urithi wako ukasimame mbele yako na ukauingie ule urithi ulioandaliwa. Sema napokea katika jina la Yesu. Nyumba yoyote ya uharibifu na ubaya ulioiingia mwenyewe. Sio ulioingizwa. Maana mnapendaga zile yale maombi, ingekuwa hapa naongelea mashetani, ingekuwa kanisa zima mmesimama. Umetoa mbegu mpaka umefilisika. Sikiliza, hata kama hujatoa mbegu. Maana ingekuwa ushatoa mbegu mara 6 hapa. Kwa sababu nimekugonga wewe mwenyewe, ndio maana unyanyuke kwenye hicho kiti. Na wala sitaki unyanyuke, lakini nataka unisikilize. Umejichelewesha. Utoke hapo ulipojichelewesha. Sema kwenye tabia, kwenye mienendo, kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye maneno, kwenye kutenda na kuto kutenda yale yaliyo sawa. Yesu, nitoe kwenye nyumba ya ucheleweshwaji niliyojiingiza mwenyewe. Nataka unielewe kwanza ndio niingie pointi namba 2. Wewe mwenyewe kuna sehemu umejiingiza, na wewe mwenyewe useme Mungu nitoe hii tabia, hizi fikra, haya maneno, haya matendo, hii mienendo, hii tabia, hii hali, hizi fikra zisizofaa ziondoke kwenye maisha yangu. Am I talking to somebody in this place? Am I having a people in this place? Sema Yesu nisaidie. Mahali popote nilipojiingiza mimi mwenyewe, Yesu nitoe mtegoni. Mahali popote nilipojiingiza mimi mwenyewe, Yesu nitoe mtegoni. Dhambi sio moja. Wewe mwenyewe unajua kuna aina ya maisha ambayo ukiyaishi unajiingiza kwenye kujichelewesha. Stand up, step up in the spirit and refuse that home. Alikuja kukataa, muda umeenda sana. Alafu akaenda Yerusalemu, kachukua hawala wake akaenda naye wapi? Ngoja niende kuona hicho nilichokikosa. Unajua wewe sio mzuri kuliko Yerusalemu. Hamna shida. Ingia naye Yerusalemu uone. Alipoangalia Yerusalemu, alipomwangalia akachukua upanga. Mungu na akutoe kwenye mtego wa uharibifu unaokuchelewesha. Sema napokea utetezi, ukombozi dhidi ya nyumba iliyonishikilia kinyume cha Yerusalemu. Mimi mwenyewe nilipojiingiza ninajitoa katika jina la Yesu. Mahali popote pakuto kutenda na pakutenda nilipojiingiza, panaponishikilia ili nichelewe, najinasua katika jina la Yesu. Namba 5, roho ya watu wa hila. Sema roho na watu wa hila. Tena roho na watu wa hila. Roho na watu wa hila. Kuna watu mnajikuta mnatembea kwenye roho hii na yenyewe inawachelewesha sana. 55 Zaburi sura ile ya 55 na mstari ule wa 9 mpaka 15.
E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji.
Nimeona dhuluma na fitina katika mji.
Mchana na usiku huzunguka kutani mwake. Uovu na taabu zimo ndani yake. Tamaa mbaya zimo ndani yake. Dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningelivumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu, Na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Ndio.
Mauti na iwapate kwa ghafla,
Mauti na iwapate kwa ghafla,
na washuke kuzimu wangali hai,
washuke kuzimu wangali hai.
maana uovu wao u makaoni mwao na katikati yao.
Sema, ee Yesu, roho yoyote inayoniandama ya watu wa hila na roho ya hila kwenye maisha yangu niondolee katika jina la Yesu. Mtu yoyote na roho yoyote inayoambatana nami kana kwamba ni rafiki, kana kwamba ni kitu chema, kana kwamba ni mtu mwema, kumbe ndani yake ina makusudi mabaya. Ee Yesu, niondolee watu wa hila katika jina la Yesu. Usizungukwe na watu waongo. Nasema usizungukwe na watu waongo. Wakisema ndio ikawe ndio, ndio yao iwe ndio kweli. Sema katika jina la Yesu, nakataa watu wa hila walionizunguka kibiashara, kazi, uchumi na maisha. Na wakataa watu ambao baraka zitakuja na watazipeleka kusikostahili. Na wakataa watu watakaosema ndivyo itakavyokuwa, kumbe sivyo itakavyokuwa. Na wakataa watu wa hila. Mtu wa hila ni mbaya. Mtu wa hila ni mbaya. Utakwenda ofisini kwake, atakuahidi kazi, atakuahidi mambo mazuri, utaweka tumaini lako, utaweka taraji lako, utaweka, kumbe ndani yako alikuambia ndio, isipokuwa alimaanisha haitakaa itokee. Mungu akuondolee kila ulimi wa hila. Utakapotamkiwa maneno mazuri ya ahadi yakatimilike katika jina la Yesu. Sema, mdomo na ulimi wa hila unaoahidi ndio, kumbe sio. Unaosema ndio, kumbe sio. Najitenga na mdomo huo katika jina la Yesu. Na kinywa chochote cha roho, cha maroho, cha roho na maroho kinachonena kwenye masikio ya baraka zangu na watu wangu, na kikatilia mbali kwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Hapo umefufuka. Nilipokuwa nakutwanga wewe, saizi natwanga watu. Ulimi wa kuzimu au ulioko juu ya nchi unaonena kinyume chako na urudisha nyuma 100%. Hasa ule ambao hauwezi ukasadikika, hauwezi ukaonekana kwamba ni ulimi mbaya, na uweka mbali nawe katika jina la Yesu. Sema, napokea utetezi na ukombozi dhidi ya ulimi wa hila na warafiki waovu wasiofaa kwa jina la Yesu. Anasemaje? Anasema kwa maana pazibada. Kwanza kabla ya 12, 11, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Ni rafiki yake huyo. Tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Sema Yesu, Mahali popote nilipojiingiza kwenye ushirika na urafiki unaoniinulia dhuluma na hila, nitenge napo, nitenge na mtu huyo, nitenge na roho hiyo, nitenge na mitaa hiyo inayoninyang'anya kwa dhuluma na kwa hila. Anasema kama angekuwa adui yangu aliyenifanyia hivyo, ningefanya nini? Ningevumilia. Na kama anayefanya hivyo ni mtu anayenichukia, ningejificha ili asifanye nini? Asije akaniona. Ila aliyefanya ni wewe, rafiki yangu mpendwa. Tulipeana shauri tamu pamoja, tukatembea wote kwenye nyumba ya Bwana. Mnafiki yoyote aliyejiingiza kwenye maisha yako, hata kama akiongea pesa zinadondoka, na kutenga na roho ya unafiki, maana inaiba vipawa vyema, inaiba mahusiano, inaiba na baraka. Keti. Atakupatia neno ili akukamate, aenda akakuharibie kazi yako. Atakupatia neno ili akushike, aenda akakuvunjie mahusiano yako. Atakupatia neno ili ukinyoosha mdomo, ukifungua mdomo ukala, umekula ndoana. Huyu ni mfalme, sio mtu wa barabarani, ni mfalme. Ila anasema Mungu nitenge na mtu wa hila na mtu wa dhuluma, mtu anayesema ndio, kumbe maana yake ni sio, na anatafuta ubaya katikati ya mema. Anasema huyu hakuwa muovu, angekuwa wa imani nyingine ningemuelewa, ningefanya nini? Ila ni nani? Anasema hivi, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mwenzako utachelewa sana ukizungukwa na watu wa hila, watakukosesha fursa. Muda wa kuomba watakuletea hila, muda wa kumcha Mungu watakuletea dhuluma. Anasema angekuwa adui ningesema kwa jina la Yesu toka shetani. Ila sio shetani aliyefanya hivyo, ni nani? Ni rafiki. Mwambie mwenzako, wengi wanacheleweshwaga na marafiki wa hila, ambaye hamna popote mnapoenda, bali na wewe mwenyewe kuna watu waliokuzunguka, usipokuwa nao makini hautaenda kokote. Narudia tena, mbali na wewe mwenyewe kuna watu waliokuzunguka, wasipokatiliwa mbali na maisha yako hautaenda mahali popote. Kora, sema Kora alikuwa na wana wa Israeli, alikuwa pamoja na Musa wanakwenda, ila ajenda yake ni kuhakikisha watu hawaendi wapi, watu wanarudi wapi? Misri. Nguvu zake anazozitumia ni kuwakumbusha watu mazuri na mema yanayopatikana kwenye nyumba za majirani waliokuwa wanapika vitunguu swaumu na mdalasini na pilau, ila hawezi akawa na ujasiri wa kusema ni nini Mungu ametuahidi. Mwambie mwenzako, rafiki yako muangalie sana, anakupeleka mbele au anakurudisha nyuma.
Lazima uanze kuwa na ukiri unaofanana na rafiki yako. Andiko anasema chuma hunoa chuma, ndivyo ulivyo uso wa mtu kwa rafiki yake. Kama rafiki yako sio chuma na hawezi kukunoa, achana naye. Mwambie mwenzako, rafiki, nionyeshe pesa zinapatikana wapi. Rafiki, niambie unafanikiwaje. Rafiki, niambie unabarikiwaje. Rafiki, niambie Mungu wa mbinguni anakupeleka wapi na atanipeleka wapi na tumfanyie nini. Rafiki, nionyeshe njia iliyo safi nitakayoiendea. Usiniletee hila, usiniletee dhuluma. Watu wawili hawawezi wakaenda njia moja isipokuwa wamepatana. Moja kati ya vitu vinavyoharibu kwa kasi hatima za watu ni urafiki uliojaa hila na dhuluma. Sema Yesu nisaidie, nizungushie wajenzi watakaonijenga na mimi nitakaowajenga. Niondolee kila kibomoacho na abomoae, niondolee. Hata kama akiongea hela zinadondoka, akiongea hela zinafanya nini? Kuna mambo Mungu amekuwekea ndani yako, lakini adui akitaka kukukamata atatafuta mmoja kati ya wale ulionao awatumie kukuangusha. Kwenye wanafunzi 12 kulikuwa na Yuda mmoja, na huyo aliyewachagua ni Yesu mwenyewe. Wewe una uhakika gani kwenye maisha yako kwamba watu 12 ulionao, 24 ulionao, 36 ulionao na kadhalika na kadhalika, humo ndani una mayuda wangapi ambao mission yao ni kukuona wewe unafanya nini? Mungu akuondolee. Sema Yesu niondolee mtu wa hila anayekanyaga kwenye nyumba yangu kwa hila, anayekanyaga kwenye maisha yangu kwa hila, anayekanyaga biashara yangu kwa hila, anayesema kwenye maisha yangu kwa hila, aliyejaa hila ndani yake, hata kama ana shauri tamu, niondolee. Am I talking to somebody in this place? Am I having a people in this place? Sema Yesu nisaidie, uniondolee mtu wa hila na roho ya hila kwenye maisha yangu, maana wakati wa kuinuka itakuweko kuniangusha. Ndio hila ilivyo. Wakati wa shida utalia nayo, haina shida. Ukiwa na matatizo haina matatizo, ila siku wakati unainuka, hila haitaki ufanye nini? Uinuliwe. Nikwambia nafikiri Jumapili iliyopita, mbili zilizopita, kuna marafiki ulionao wanafurahia wewe ukiwa duni, ukiwa na matatizo, ukiwa na dhiki, ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, hapo hawana shida, kwa sababu wanapenda kuzungukwa na watu wadogo wadogo wenye matatizo, ili wao wawe wameshine, wewe umefubaa. Ukianza kushine, uso wake unabadilika, unakuwa kama wa Labani. Maandiko yanasema Yakobo akawaambia wakeze, naona uso wa baba yenu hauniangalii kama jana na juzi. Toka nimebarikiwa uso wa baba yenu umebadilika. Toka nimeanza kuwa na maisha uso wa baba yenu haunifurahii. Toka nimeanza kuinuliwa uso wa baba yenu hauniangalii vizuri. Akasema ni wakati wa kuondoka, maana uso wa baba yenu unaongea zaidi ya maneno yake. Mungu na kuondolee mtu wa hila na watu wa hila ambao hawatakuweko wakati Mungu anakuinua, wao kukuangusha. Sema hawatakuweko siku nikiinuliwa ili waniangushe. Hawatakuweko, wakatiliwe mbali watu na roho za hila. Mwingine sio watu, ni roho tu, ambao sasa hiyo roho itaibua sasa watu, sababu roho haifanyi kazi yenyewe. Roho inafanya kazi ikiwa na nani? Na watu. Wewe ni mtu wa kugeukwaga, ni mtu wa kurukwaga, ni mtu wa kudhulumiwaga. Biashara mnaanza vizuri, ikifika pointi nzuri ni mtu wa kurukwaga, kugeukwaga na kudhulumiwaga.
Kwa kifupi ni mtu wa gaa. Sema Yesu nisaidie. Roho yoyote inayojiinua na kuniharibia ili nikawie iondolewe kwenye maisha yangu. Mungu akuletee watu sahihi, watakao kujenga, sio watakao kubomoa. Watakao kufurahia kuona unainuliwa, sio watakao furahia ukiona unatelemka. Watakao furahia baraka zako, sio watakao furahia laana na mateso yako. Sema Yesu nikumbuke. Mungu akuchujie watu. Bosi wako asiwe mtu wa hila kwako, awe mtu mwema kwako. Wateja wako wasiwe watu wa hila kwako, watu wawe watu wema kwako. Wafanyakazi na watendaji wenzako wawe watu wema kwako, wasiwe watu wa hila kwako. Kwa kifupi, usizungukwe na mnafiki yoyote. Sema Yesu, wanafiki wanachelewesha. Na sio uongo. Huyu ni mfalme anaongea. Anasema angesimama adui yangu angefanya mabaya kinyume changu, ningeelewa. Mambo zako ningeelewa kwamba ni adui na yuko kinyume changu, ningefanya nini? Ningeelewa. Ila huyu kwenye rada za maombi sikumuweka. Nilikuwa na target maadui, kumbe anayesimama kinyume changu ni rafiki. Yesu, nakuomba uniondolee wanafiki kwenye maisha yangu. Sema Yesu, niondolee wanafiki kwenye maisha yangu, niwe na watu wa kweli, ndio yao ni ndio. Unajua mnafiki au unamsikia wewe? Unamjua mnafiki? Mnafiki eh? Anasema unaendelea vizuri, hali yako ni njema, umebarikiwa sana, umenenepa safi, hapo ulipo hapo hapo, kaza hapo hapo. Akigeuka upande wa pili, ndio kunenepa gani kule? Unanenepaje namna ile? Ile sio nzuri. Yule ni rafiki yangu, lakini ngoja nikuambie ukweli. Ukisikia hivyo kimbia. Yule ni rafiki yangu, lakini ngoja nikuambie. Kama rafiki yako usimwambie yeye, uje uniambie mimi. Wewe ni mnafiki. Na ndio maana siwezi nikaruhusu mtu yoyote aje aniambie ubaya wa mchungaji yoyote au ubaya wa kanisa lolote, kwa sababu siku ukiondoka hapa utanifanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo una mabaya ya mchungaji wako ulikotoka, kaa nayo kwenye moyo wako, usije kuniambia, maana siku itafika mwana wa Adamu akitaka kuinuliwa, wewe utasema ni kweli kanisa gani lile? Mwambie wenzako usiletee mabaya ya watu, niambie mazuri unayoyajua yatatufanikishaje mimi na wewe. Na kuna marafiki wengine unao hawezi kukuambia anafanikiwaje. Ana baraka ila hawezi akakuambia njia ya kubarikiwa. Ana mafanikio ila hawezi kukuambia jinsi alivyokanyaga akafanya nini akafanikiwa. Rafiki ni yule atakaye kushika mkono wakati wa taabu. Sema Yesu nisaidie, niletee rafiki atakayenishika mkono wakati wa taabu. Maana ajitengenezee marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, bali yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Uletewe ndugu, uletewe rafiki ambaye ni ndugu. Am I having a people here? Sema roho ya kucheleweshwa inaleta watu wasio halisi. Fake, fake things, fake people, fake relationship. Fake. Unajua fake? Eh? Sema fake. Zinachelewesha. Ukiishi kwenye maisha haya, uwe wa faida kwenye maisha ya watu fulani. Alafu hakikisha hao watu ni wa faida kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako, niwe wa faida kwako, nawe wewe wa faida kwangu, kwa sababu tutachelewa endapo ndani yako unawaza tofauti.
Daudi kwa nini anaandika haya? Anaandika haya kwa sababu roho hizi za kucheleweshwa zinaweza zikakufanya unakimbizana na mtu unafikiri ni mtu, kumbe sio mtu. Unakaa kwenye uchumba miaka 7, umemvalisha pete ya uchumba. Wewe ni Farao, kata hizo kamba huyo mtu aende. Na baada ya hiyo miaka 7 anasema nyumbani wamekukataa. Wengi mmezungukwa na fake, vitu ambavyo havipo na unafikiri vipo, kwa sababu unafikiri kipo, ukakitegemea na ukakitumainia, ukaacha kufanya mambo ya maana, alafu kumbe hakipo. Baadaye unakuja kugundua muda umefanya nini? Muda umeisha sana. Bwana akukombolee wakati kwa kuchuja watu ulionao. Uwe na quality people kwenye maisha yako, watu ambao wakisema nitasimama na wewe, wakategwe kwa maneno ya vinywa vyao wenyewe na wakatimize ahadi zao. Ila na wewe usiwe feki kwenye maisha ya mtu. Kama mtu umpendi, mwambie bwana, mimi na wewe hatuwezi kufanya nini. Usikae na mtu alafu hujamwambia ukweli alafu unaenda kumsema kwa mtu mwingine. Mwambie yule mtu ukweli, alafu utakuwa wa faida kwenye maisha yake, utakuwa umemsaidia. Ili wewe usije ukavuna watu feki na wewe usiwe feki kwenye maisha ya mtu mwingine. Ajifunze kukomboa wakati. Usipoteze nini? Uwe na watu quality ambao unajua kuna kitu unafaidika ukiwa na watu wale. Sema kuna kitu nitafaidika nikiwa na watu walio sahihi. Niondolee dhuluma, nisiwe na watu wa dhuluma, watu wa hila, watu wachafu, watu wa dhambi, watu wa ubaya. Niondolee hao, niletee watu wema ili nikomboe wakati. Najua wengi mnachelewa kwa sababu ya aina ya watu ulionao, ni wacheleweshaji. Wanakupa shauri tamu na unalichukua lile shauri nini, lakini nia zao ndani yao zinakuja kudhihirika baadaye. Hazikuwa nia nzuri, zilikuwa nia za kuanguka, hazikuwa nia za kusimama. Uzungukwe na mtu anayelenga kwenda mbinguni, anayelenga ufanikiwe, anayelenga ubarikiwe, na wewe ufanye hivyo kwake na kuzidi. Sema Yesu, niondolee roho zinazonichelewesha kwa kuniinulia vitu visivyo halisi. Wengine mna maboya kwenye biashara zenu. Sema maboya. Unajua maboya eh? Yaani ukiliweka kwenye maji halina uzito wowote, ndio yamekuzunguka. Una mambo makubwa, lakini yote ukiyapima yako yanaelea kwenye maji, hayana uzito, kwa sababu you are surrounded with the unreal world. Ulimwengu ulionao sio ulimwengu halisi. Uko kwenye ulimwengu wa uongo. Umedanganyika na umedanganywa na umefanya nini? Umedanganyika. Kwa uko kwenye ulimwengu wa uongo. Kila unachokikimbiza mwisho ukikaribia unagundua ni upepo. Unakimbiza vitu, ajenda fulani ya biashara, ya kazi, ukiikaribia ni upepo. Jambo fulani unalikimbizana nalo, ukikaribia ni nini? Ni upepo. Huo ubatili uondolewe kwenye maisha yako, usikupotezee muda. Sema uondolewe ubatili. Sitakimbiza upepo, sitakimbiza ubatili. Kama Paulo asemavyo, tunapiga ngumi si kama wapigao hewa, bali kitu halisi. Am I having a people here? Mungu akusaidie uwe na vitu halisi na uondoke kwenye ulimwengu wa udanganyifu. Kuna watu hapa maono yako ya udanganyifu na hujui kwamba umefanya nini. Umedanganya. Maombi yako yamejengwa kwenye nini? Mungu mbariki huyu mtu amesema atanisaidia. Wala hayuko huko, wala hakumbuki kwamba alikwambia atakusaidia. Ila uko kwenye boya na umeelea na unafikiri kuna sehemu unaenda, Boya aliendi kokote. Mwambie wenzako boya aliendi kokote. Utajikuta huko hapo hapo. Unarudishwa pwani. Haliendi popote. Halina injini, halina uhai ndani yake. Haliendi kokote. Biashara hii itasimama hii. Tuombee biashara. Hamna biashara yoyote pale. Unakimbizana na hewa. Na jioni inaingia. Unakimbizana na nini? Na ubatili. Unakimbizana na ubatili. Mungu aondoe macho yako kwenye kitu chochote kisicho halisi. Nasema Mungu ayaondoe macho yako kwenye kitu chochote kisicho halisi. Yatoke macho yako pale. Sema naondolewa kwenye hali yoyote ya uharibifu na udanganyifu katika jina la Yesu. Kwa mahusiano ya kimwili, kiuchumi, kibiashara na kimaisha, udili na vitu vya kweli ili ufike kwa haraka. Kweli ni vitu vitakavyodumu, kweli ni vitu vitakavyosimama, kweli ni vitu vitakavyoonekana, kweli ni vitu vitakavyozaa matunda, kweli ni vitu vitakavyoonyesha matokeo, kweli ni vitu vitakavyodumu. Sasa wengi unakimbizana na kitu ambacho usije ukashika njia ya mkosaji. Yaani unakimbizana na kitu unajua kabisa hiki kitakuwa, wakati hakitafanya nini? Hakitakuwa. Na unakimbizana nacho, baadaye muda unakwenda kwenda, kumbe ulikuwa umepanda boya. Ndani yake halina injini ya kukusukuma. Sema wakatiliwe mbali. Itabadilika kuwa upepo na itakuwa si kitu, maadamu amelitamka kwamba atalifanya kwenye maisha yako. Kwa unajikuta umezungukwa na falsehood, na uongo ambao hautasimama wala hautafanya nini, hautakuwa. Na umeuamini ule uongo kwamba utafanya nini, kuna siku utakuwepo. Kumbe ni uongo. Mungu akuepushe na roho hii chafu ya ubatili na hila. Sema hila na dhuluma inaonidhulumu kilicho changu na kunitega kwa hila. Unajua hila? Unajua hila? Hila ni kudanganywa, si ndio? Ni roho ya udanganyifu. Ni roho ya hadaa ambayo ndani yake haina kweli, haina uhai. Ikiingia maisha yako, kila kitu ulichonacho kinageuka hila. Hakisimami, hakiwezi kuzaa matunda, hakiwezi kuishi, hakiwezi kuwa. Hila. Hewa, utupu na ukiwa ndio watu wanavyokimbizana navyo. Anaamini atafanikiwa katika hicho kitu ambacho anaamini kitafanya nini? Kitafanikiwa. Na sio kitu cha kumfanikisha wala hakitasimama, ni upepo. Anakimbizana nao. Hiyo roho ikiwepo kwenye maisha yako, unajikuta ni mtu wa maisha ya majuto tu, ni mtu wa kupoteza muda, ni mtu wa kufanya vitu visivyo na matunda. Hakuna kitu kinachokuzalia matunda, hakipo, kwa sababu ndani yake kuna upepo, kuna hila, kuna hewa, kuna utupu, hakuna uhai, hakuna uzima, hakuna kitu ndani yake. Ikivaa biashara zako, ikivaa kazi zako, ikivaa uchumi wako, ikivaa maisha yako, kinachoonekana ni bidii na matokeo ni hakuna. Mungu akuepushe na roho yoyote ya hila kwenye maisha yako. Sema haitakuwepo. Na ikataa roho ya hila inayoachilia upepo ukiwa na utupu kwenye maisha yangu.
Chochote nitakachokifanya kitakuwa kitu halisi na cha kweli katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, utakaponiona kutoka sasa nikifanya chochote mahali popote, ujue kitasimama. Sio udanganyifu, sio hila, sio utupu, sio ukiwa. Kitanipeleka mbali, kitanizalia matunda na nitavuna matunda yake na nitaona baraka zake. Usijitaabishe kwenye upepo. Nasema usijitaabishe kwenye upepo. Sema sitajitaabisha kwenye upepo katika jina la Yesu. Namba 3, roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu. Namba 5. Namba 5, namba 6, namba 6. Sema roho ya uharibifu ya waviziao. Wimbo ulio bora sura ya 2:15.
Inasema tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo, waiharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Tukamatie mbweha hawa mbweha wadogo Ndio. Tusome nyuma yake mchungaji.
Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Roho hii sasa ni roho ya uharibifu. Ukiwa na dalili za kufanikiwa, inainuka ili kuharibu yale mafanikio. Haya ni mafanikio halisi ambayo tayari yanakwenda kuonekana, lakini ile roho inakuja kuyaharibu. Sulemani anaandika, tukamatie hao mbweha wadogo wanaokata vishada vya mizabibu, kwa sababu mizabibu inakaribia kuchanua. Kuchanua kwa mizabibu maana yake ni kuzaliwa kwa matunda yake. Sema, najitoa kwenye kila roho inayofuata mafanikio yangu yanayokaribia kuzaliwa ili yaharibike. Najitenga na roho za vifo vya kabla ya wakati wa baraka zangu, vinavyopandia baraka zangu na mizabibu yangu na kuikata kabla haijachanua. Vikatwe hivyo vishada ili nisione matunda. Saa hii naweka mwisho roho hizo zinazoendea mizabibu yangu ili ikate kabla haijachanua, ziondolewe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Hizi sasa ni spirit ambazo zinainuka, zinaona kuna mahali sasa unaingia, zenyewe haziwezi kuruhusu uingie. Zitakata yale matumaini wakati wa mavuno. Wakati unakaribia tu kubarikiwa, unakaribia tu kushuhudia, unakaribia tu kuvuna, unakaribia tu kuinuliwa, unakaribia tu kudhihirisha ile ahadi, zinalipuka kama moto ili ziwahi kabla ya baraka zile kuzaliwa, ziwahi ziende zikakate matumaini ya zile baraka kuweko. Na hii utajua ni roho kwa sababu inainuka kila wakati kwenye maisha yako unapokaribia baraka kubwa za kubadilisha maisha yako, huwa zinainuka na kwenda kukata. Lengo lake ni kwamba usiingie pale ambapo unapaswa kuingia, na zenyewe zinachelewesha sana. Zitaharibu vitu na watu wazuri kabla hawajadhihirisha yale ambayo wanapaswa kudhihirisha kwenye maisha yako. Unamuona aliyelala, mwanaume yule aliyelala bilika lile la Bethsaida kwa miaka 38. Anasema kila akitaka kuingia mtu mwingine huja hushuka mbele yake. Hajasema mgonjwa mwingine hushushwa ama hushuka. Mtu mwingine anakuja anaingia mbele yake, anakaa sehemu yake ambayo alipaswa aingie yeye. Kusubiri anasubiri yeye, ila wakati wa mavuno ukifika, kuna mtu atajua Ni muda wa maji kutibuliwa. Atakuja, ataingia ili yeye asiingie. Ni roho ambayo ina monitor mafanikio ya mtu, na kabla hajayavuna inaingia mahali pake. Sema roho hiyo najitenga nayo katika jina la Yesu. Kila inapoinuka, Bwana, inua mkono wako wa kuume wenye upanga ukatao kuwili, ukaikatilie mbali kila roho iinukayo kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, inayoinuka kuyakatilia mbali matumaini. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ikatiliwe mbali, isiwepo kwenye maisha yangu. Am I having a people in this place? Sema roho ya kucheleweshwa inayoona vishada vya mizabibu yangu ikamatwe na iangamizwe kabla ya kuchanua kwa mizabibu yangu. Unaielewa hiyo roho? Unaielewa? Eh? Inainuka kwa sababu imeona kitu ambacho na wewe umekiona. Sio kwamba wewe hujaona. Wewe umeona na ile roho imefanya nini? Imeona. Na inasema kabla hajazaliwa zabibu yenyewe inapendelea maua yake. Haikati zabibu, inakata nini? Vishada vya maua. Haikati zabibu, hazijazaliwa bado. Ila wakati wa kuchanua kwa lile tumaini, yenyewe itakuja ili ikate. Kwa matatizo ya mara kwa mara na kwa nguvu za vitu, roho na watu, maadamu usiingie pale ambapo ulitakiwa kufanya nini? Kupaingia. Inakuvizia. Ni roho iviziayo. Inakuacha siku zote una amani, hauna tatizo lolote, ila wakati wa baraka zako ukifika inakusubiri ili ikate vishada kabla wewe hujavuna zabibu. Maana najua hauna pa kupeleka maua, ila zabibu zikizaliwa utafaidika. Itakata vishada vya mizabibu. Roho hizi zinapenda kushikilia njia za uchumi wakati wa mavuno na sio wakati wa mchakato. Roho hizi zinakwenda kushikilia mahusiano wakati wa kudhihirishwa kwa baraka yake na wala sio wakati wa mchakato. Kwenye mchakato hazina shida na wewe, fanya unachotaka, kanunue mzigo ila hautauzika. Ama uza mzigo lakini hautafanya nini? Hautaona faida yake. Kwenye mchakato wa awali zitakuacha ufanye kazi, nenda shambani, lima, palilia. Wakati wa mavuno zitaleta hadithi kabla ya kuvuna kwako. Zina tabia ya kukuacha huru kwenye mchakato, wakati wa mavuno zinakuvizia ili zivune kabla wewe haujavuna. Hizi zinaweza zikamtega mtu akafanya kazi kwa bidii maisha yake, na wakati ambapo alipaswa afurahie matunda ya kazi ya mikono yake, zitamporomosha aanze sifuri, kwa sababu hazitaki aingie kwenye ile raha ya mafanikio. Sema roho hiyo popote inapokaa kwenye maisha yangu, inaposimama kwenye njia zangu, inapotegea kwenye mavuno yangu, kwa jina la Yesu ikatiliwe mbali. Ee Yesu, ulinzi kwenye vishada vya mizabibu yangu.
Ile ibada ya hakuna kucheleweshwa, nikasema nikajiwekea ahadi kwamba Jumapili lazima nitakuja kushuhudia kwamba nimepona. Nakumbuka tarehe 22 mwezi wa 5 nikaenda kufanya ultrasound Kilimanjaro hospitali. Nilivyoenda daktari akaniambia nenda ultrasound ufanye ili tujue uvimbe umefikia hatua gani. Nilivyoenda kufanya ultrasound, yule mtu wa ultrasound akasema hamna tena uvimbe.
Mume wangu alikuwa haonekani nyumbani, anatoka nyumbani, hajui mahitaji ya watoto na nini. Nikanunua na mafuta ya chain breaker. Ile chain breaker nikaa naitia kwenye chakula, nikaa naiweka pia kwenye mafuta tunajipaka. Kuna chumvi nilikuwa naiambatanisha kama vile baba anavyosema, weka maji kwenye maombi au mafuta.
Aha.
Mimi nikaa naongeza na chumvi naweka. Ile chumvi nikaa naogesha wanangu pale navyoona kama wanahoma na nini.
Unawaogesha na chumvi.
Naeka kwenye maji na waogesha kwa imani, namuomba Mungu aondolee yale maradhi na homa za mara kwa mara zinazokuwa zinawasumbua. Basi akaona mimi nimefanya kwa mtoto na akapata nafuu, akapona. Akanambia hiyo siku, mke wangu ile chumvi niweke kwenye maji nikaoge.
Oh.
Mimi nikipata baridi nashindwa kupumua na nakosa nguvu kabisa, huwa miguu yangu nayo inapata ganzi, kusimama muda mrefu huwa siwezi. Nikasema mimi naenda, chochote kitakachonipata utajua wewe. Lakini nilivyofika hapo nikaa nimekaa muda mwingi, watu wakisimama mimi huwa sisimami kwa sababu miguu inapata ganzi. Lakini mtumishi alivyopita hapo akaniombea, nilipokuja kunyanyuka najihisi kifua kabisa kimefunguka na miguu sioni tena kupata ganzi.
Nimeumwa na sukari kuanzia 2015 mpaka hadi ibada ya matunda ilivyokuwa juzi Jumapili. Nikapima sukari nikakuta sina tena sukari.
Baada ya kwenda hospitali wakakwambia sukari haipo tena.
Ndiyo.
Na mwili wako unasikiaje?
Nausikia vizuri.
Hudhuria yale maombi mwaka jana, maombi ya siku 12 ya mwaka. Namshukuru Mungu, yote aliendeleza kunitendea. Nikapata mtaji, nikafungua biashara, pia niliandika kulima. Namshukuru Mungu nilifanikiwa kulima na nikavuna vizuri. Namshukuru Mungu sana.
Nilikuwa Singida, nikahamishia duka Bomba Ng'ombe. Frame niliyoipata nilikuwa siuzi chochote. Ndani ya miezi miwili niliweza kuuza 20,000 tu. Ikabidi miezi miwili 20,000.
Miezi miwili uliuza 20,000 tu.
Nikaona sasa hapa nakuja kulipia frame bila faida. Nikarudisha vile vitu nyumbani. Hii tarehe 14 Jumapili ambao hamna kucheleweshwa. Namshukuru Mungu nimeweza kuuza yale mafuta yameisha na nimetuma mengine Singida.
Niliandika maombi matatu katika foleni, baba akaniambia kuna baraka kubwa inakuja, kubwa kwako. Ufunge siku 3 na utafanikiwa. Kweli nilifunga siku 3, namshukuru Mungu, hiyo baraka ilinijilia kubwa zaidi ya kubwa yani.
Kwa kuna ile ibada ya matunda, nikaa nimekuja na matunda yangu, nikaa namuomba Mungu kweli, nikaa nasema Mungu, naomba tu nisaidie tu haya matunda nikienda nayo nikimpa mama yangu fahamu zake zirudi. Mamangu hali yake ilikuwa ni mbaya kwa kweli, kwa sababu alifikia anachukua hata nguo zake anaenda kuziuza, anakuwa hataki kuoga, ni vurugu, haelewani na mtu yeyote. Nilikuwa nimechukua pia na maji pale nje, nikaenda nikamspray, siku nikamwambia mama oga, akaenda akaoga mwenyewe. Kwa hiyo sasa tokea ile siku amekula yale matunda yuko vizuri. Leo nika nimekuja naye kanisani.
Mwite mama aje.